To have the position, a move that Sheikh Muhdhar welcomed, saying that anyone who studied Sharia law can be Kadhi irrespective of their gender.
Mtume sallallahu anasema sibabul muslimi fusuqun, kumtusi Muislamu ni ufasiki. Chief Kadhi wa Kenya ni mawazo yake na ni bidii yake, ijtihadi yake. Na Mtume anasema man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajru al-ijtihad, au kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kufanya bidii kushika kutoa jibu zuri katika hukumu yake, akipata ana thawabu mbili na akikosa ana thawabu moja. Chief Kadhi ameonelea kuhakikisha kuwafikiria dada zetu waliosoma elimu ya sheria ya Kiislamu, badala ya kubaki vulnerable B, kwa sababu ya kwamba tuko under serikali ambapo kwamba yeye Chief Kadhi mwenyewe yuko under judiciary, badala hawa dada zetu kukosa makazi na kuwa vulnerable na wengine kwenda kwa riot, wawe ni wanawake wenye kujiuza mili yao na wana CV za kutosha. Ndio fikra ya Kadhi ikaonelea ihakikishe kuona kwamba imewafungulia mlango, na hiyo ni bidii yake. Lakini ni vibaya kwa Aden Duale kutoa neno la matusi kwa Chief Kadhi mkuu wa Kenya mzima katika Uislamu. Ana haki kuita lobby ya viongozi wa Kiislamu wajadili fikra ya Chief Kadhi, lakini si maoni yake binafsi mpaka kufikia kumtusi Chief Kadhi wetu wa Kenya.
Well, that leads us to a short commercial break. I'll see you after the break.